Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Baba Levo B, Levo Ba, baba wa Levo B, Levo Ba. Baba Levo kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, Baba Levo akili zake anazijua mwenyewe hakika. Baba Levo yeye ameedit picha ya Diamond Platnumz akiwa na Naseeb Junior au Tom Kaka. Picha hii kama unavyoitazama hapo, Baba Levo ameiedit mwenyewe akaipost kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, akiwa ni baba na mwana. Sasa Baba Levo ameoga matusi ya kutosha baada ya kufanya kitendo hiki. Baba Levo baada ya kuedit picha hiyo na kuipost kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, alikuja akaandika moja ya caption akisema kwamba haya, nipo na mzee wangu babu yake na P, babu yake na Platnumz, mtoto wake ambaye amempata siku za hivi karibuni na Mama Ruby. Anakuambia huyu ndiye babu yake na P. Akaweka emoji za kucheka, nendeni mahakamani. Akamalizia kwa emoji za kucheka. Kama hamtaki kwamba huyu Diamond Platnumz ni baba yake, anakuambia Baba Levo B Levo Ba, anakuambia kwamba nendeni mahakamani. Sasa baada ya kuposti picha hizo ambazo unazitazama hapo na kuandika caption hiyo, walimwengu, maoni yamekuwa ni mengi. Hakika ameoga matusi ya kutosha. Zuchu akaja akacheka tu, ambaye ni mama yake wa kambo, alicheka tu akapita zake akaenda. Baba wa Levo akamtagi Zuchu akasema my mom, akaweka emoji za makopakopa. Ommy wa Dimpoz pose kwa pose akasema wewe huna akili, hauna akili kabisa. Unaambiwa hauna akili. Lakini B Babale akaja akasema niache, akaweka emoji za kucheka. Niache kabisa, niache hata kama sina akili, achana na mimi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Baba Platnumz ana akili kubwa ya kuwa mchekeshaji, akili zenu jamani. Lakini Islamu SK akaweka emoji za kucheka, Baba Levo akaweka na akamtagi akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema pumbavu sana wewe Estokiz, we zombie, pumbavu sana. Baba Levo akamtagi akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa Don Fumbwe aliweka emoji za kucheka. Baba Levo akamtagi Don wa Fumbwe akaweka emoji za kucheka. Kalima Story akaja akasema kwamba ila bongo, akaweka emoji za kucheka. Alafu Baba Levo kamzidi Diamond miaka kibao. Unaambiwa ila bongo, Baba Levo amemzidi Diamond Platnumz miaka kibao. Lakini Eskizi akaja akaweka Twitter emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba, akaweka emoji za kucheka akasema kwamba kiredio. Huyu akaja akasema kwamba sherehe za mwisho wa mwezi zinaendelea jamani. Lakini huyu akasema kwamba ila Baba Levo hatujui muda gani umelewa, muda gani upo na akili zako, lazima tuende mahakamani. Naambiwa Baba Levo watu hawafahamu ni muda gani amelewa na muda gani ana akili zake timamu, lazima watu wamfikishe mahakamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtu mzima ovyo, mpumbavu kabisa, huna akili, hata familia yako wanakutazamaje wewe baba ambaye hujielewi. Lakini Baba Levo zaidi ya chawa, mtoto is old ze baba. Lakini shenzi kabisa. Lakini baba mpumbavu kama huyu, tafuta pesa jamani, tusije kuwa kama Baba Levo, tutafuteni pesa. Tusije kuwa kama Baba Levo. Huyu hapa akaja akasema kwamba du, tutafuteni hela jamani, watoto wetu wasije kuwa kama kina Baba Levo, maana hapo Baba Levo yupo tayari hata kumtoa dogo, yani kamkana hata baba yake. Sasa hivi baba yake ni Diamond Platnumz. Du, naambiwa inapaswa tutafute sana mpunga kama inafikia mahali mtu anamkana baba yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we mnafiki, Baba Levo ni mjinga hivyo unavyodhani, mwenzio ana make money, we jiongeleshe tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba haya maisha hayataki uzurure sana.
Naambiwa maisha haya hayataki mtu azurue sana. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba ukipata pesa tafuta chawa wako wa kukupa furaha kama B Levo Bar. Ukiwa na pesa tafuta chawa wako wa kukufurahisha kama ilivyo B Levo Bar. Lakini mtu yeyote anayekulisha ni baba yako. Unaambiwa mtu yeyote anayekulisha ni baba yako. Diamond akapime DNA, Baba Levo huenda ni mwanae kweli. Diamond Platnumz napaswa akapime DNA, huenda Baba Levo ni mwanae kweli kweli. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.